Katika shule ya Ronald Ngala jijini Mombasa, waziri wa elimu Profesa George Magoha alikuwa hapa kuhakikisha kuwa mafunzo ya walimu kuhusu mtaala mpya yanaendelea vyema, huku akipuuzilia mbali madai ya katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion kuwa siku 4 hazitoshi kwa utekelezwaji wa mafunzo kwa walimu kuhusu mtaala huo.
When I was appointed into the ministry and I found the gap being not having trained enough teachers, I got money from government and we are training the teachers. Ask yourself why there is so much more noise now than when this was launched in January.
Katika kaunti ya Machakos, naibu mwenyekiti wa KNUT Daniel Nginga alikamatwa kufuatia madai kuwa alipanga kuongoza maafisa wengine kusambaratisha mafunzo hayo. Hayo yalijiri huku mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia aliyekuwa mjini Nakuru akiwaonya vikali walimu wanaokosa kuhudhuria vikao hivyo kwamba watapigwa kalamu.
Most of them are our teachers, and the teachers who are involved, we are taking decisive action and we shall do it promptly.
KNUT imeendelea kushikilia kwamba serikali haitaweza kutekeleza mtaala huo kwa sababu kadhaa zikiwemo miundo msingi mbali na upungufu wa rasilimali za kutosha. Mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Amin anasema miundo msingi katika kaunti za maeneo kame nchini si imara kuwezesha mtaala huo.
Solve the problem that is bedeviled us for many years, a particular shortage of teachers.
Magoha aliongeza kuwa serikali inajizatiti kuboresha hali katika shule za umma na kutilia shaka wanaoendeleza mgogoro kuhusu mtaala mpya. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.